الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enye ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ninamwomba Allah anipe mimi sifa hiyo mwanzo hata kabla yenu, kwani walladhi yaamuru nnasu bituqa wa ghaira taqi, anayewaamrisha watu mambo mema na yeye yupo kinyume na mambo mema ni sawa bin sawia na mshumaa wenye kuangazia watu lakini wenyewe unajiunguza. Kwa hiyo nakuhusieni ucha Mungu na ninakuhusieni pamoja nami tufuate mwendo, taratibu, maisha na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Maashira saada, ismahuni alyawmi sawfa nantaqil min jum'atikum mubaraka ila sayyidina Muhammad al-Fadil. Kwa kuwa kuna hafalati maulid kesho na kesho kutwa, basi sawa bin sawia ni kutakeni radhi, mazungumzo yangu yasiwe mbali, ila tumzungumzie Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
ubora wake, heshima yake, izza yake. Alifanya dawa katika miji miwili mikubwa, Makka na Madina. Hali ilivyokuwa mbaya, Bwana Mtume alifanya hijra, alikwenda Madina Munawwara, na Madina ilikuwa ikiitwa Madinatu Yathrib, Madina yenye giza, yenye vichaka, lakini ikaja kuitwa Madinata Munawwara. Si kwamba imekuwa na anwar, nuru, kwa sababu mfalme wa Saudia ameweka kaharaba, mataa ya sola na umeme, ndio maana imekuwa Madina yenye nuru. Haikuwa maana yake hiyo. Maana yake nur ni amali rasul, ni yale matendo alofungamana yeye mwenyewe Bwana Mtume na sahaba zake.
Hiyo ndo imeamsha nuru, kuwatoa watu katika kiza cha upotofu na ujinga na ilmu, kuwaingiza katika ustaarabu, na hiyo ndo nuru. Allahu akbar. Inna dina Muhammadi nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Allahu nur warasul nur walquran nur, ndo nuru iloingia Madina. Alivyotoka Makka kwenda Madina, aliingia waktu dhahiya au saatu dhuha. Hakuingia jioni, aliingia mchana kama saa hivi ndo aliingia pale Madina. Historia zimeandikwa hivyo, mchana. Lakini alivyoingia pale Madina, ukijua Bwana Mtume ni nuru, na maneno haya kama mtaondoka nayo, legiza na upofu wa maisha yako, hasadi na nuksi, mitihani uliokuwa nayo itaondoka kama utamshika Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo alivyoingia pale Madina pale, watu wa Madina kwao mwangaza wa jua ulitoweka, ulizima, ikabakia nuru au wakaiona nuru ya Bwana Mtume Muhammad, na waliimba talaa albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina, mpaka kuendelea mwisho. Talaa albadru, saa hizi mchana umechomoza mwezi juu yetu. Ina maana alivyoingia Bwana Mtume jua lilizima, ukatokea mwezi wa Bwana Mtume Muhammad katika maisha yao. Na ndio maana alivyoingia akiwa amepanda ngamia mweupe, kila mmoja alikuwa anagombania ile sharafa na furaha, ampokee Mtume Muhammad, amfanye mgeni wake, amlishe chakula chake. Wakawa wanamvuta yule ngamia wake, naye akawaambia da'u nakata fa innaha ma'mura, huyu ngamia mwacheni, ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakaposimama ndo nitashuka na ndo nitakapofikia. Basi walimwandama, wenye mashairi wanatoa, wanawake wanaimba wakimuita Mtume ni mwezi, wameona ni uokovu. Innal imani la halawa warastu ala saada bijam'i malin walakinna taqiya huwa said. Yani ukimpata Mtume wallahi utaipata furaha. Na haya maneno nazungumza ni mutayaqan, kwa sababu nipo katika makama ya Bwana Mtume Muhammad. Naomba uwe sambamba na mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia kwake ikawa ni nuru ya hali ya juu, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli yeye ni nuru. Hinama wasafa Allahu alqamara, kipindi Mwenyezi Mungu alivyousifu mwezi alisema wa qamaran munira. Hinama wasafa Allahu shamsa, alivyolisifu jua akasema wa sirajan sirajan wa haja. Mwezi ameusifu kwa njia hiyo, akasema sirajan wa haja, jua hilo, na mwezi qamaran munira. Lakini hinama wasafa Allahu habibihi Muhammad laqad jamaa baina wasifaini liyaktamil jamal ala aljalali. Allah alivyomsifu Mtume akakusanya sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, akaikusanya kwa Mtume Muhammad, akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wasirajan munira, wasirajan munira. Lakini ashamsu yankhasif walqamara tankasifa walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala tankasif. Mwezi umesifiwa una nuru, lakini mara nyingine inapatikana khusuf na kusuf, unashikwa ule mwezi. Jua lina nuru, mara nyingine inashikwa kukatokea giza, tunakimbilia msikitini, tunakuja kuswali.
Lakini nuru ya Bwana Mtume Muhammad abadan haishikwi milele. Nuru ya Bwana Mtume Muhammad inang'ara, nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Na ndo maana nilishangaa sana Waislamu, nilishangaa sana, tumechelewa kumfahamu mtume yeye ni nani. Mwenyezi Mungu ana awamiri, ana amri, ametuamrisha tusali, lakini yeye hasali Mwenyezi Mungu abadan. Ametuamrisha tufunge, Mungu hafungi, waliyadhu bila, subhanallah malikil qudus. Ametuamrisha tuende Maka, Mungu haendi Maka kuhiji. Lakini kuna ibada moja ya ajabu mpaka Mwenyezi Mungu anaifanya, na hii inamhusu Mtume Muhammad. Ibada yenyewe inasema inna Allaha wa malaikatahu, inna Allaha nuni hizo wa malaikatahu yusalluna fi'lun yufidu istimrari ila yaumil qiyama. Allah mwenyewe jumlisha na malaika wana ibada wanaifanya kuanzia sasa, continuous tense mpaka kiyama, ya kumswalia Mtume Muhammad. Hapo Allah akaona asimalize, asema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Mkitaka mfungukiwe mambo yenu, kithirisheni sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Warafa'na laka dhikraka, tumeunyanyua utajo wako. Sala zote duniani, awe mswalihina, awe walii, awe shekhe, awe ansari sunna, awe ikshabandia, awe sijui salafiyin, hawezi kusali sala tano, sharti amrufaishe amtaje Mtume Muhammad, na asipomsalia Mtume katika sala yake ni batil, ni batil. Na si sala tu, hata dua. Kama dua yako hukumtaja Mtume Muhammad haipelekwi mbinguni. Na alimwambia sahaba wake, alimwambia ud'u lana, haya waombee watu dua, tuombee dua. Akaanza rabbana, Mtume asema laqad akhtata, umekosea, wa ajalta, umefanya haraka. Siku nyingine mhimidi Allah, anza sema hivi alhamdulillahi rabbil alamin, kisha wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad, alafu omba dua zako. Usipofanya hivyo hupati chochote. Huyu ni Mtume Muhammad. Sala ya Mtume ina fadhila. Ubay bin Ka'b, Mtume alimwambia ukikithirisha kunisalia ukashika tasbihi. Katika hadithi imekuja sala ya Mtume unaweza ukafanya kwa siku mara 1440 au mara 1575. Mpaka wengine wakasema ukimswalia Mtume mara 500 tu, mara 500, halafu kile unachokiomba hakikutekelezwa ndani ya masaa 12, unaomba ujenge nyumba, unaomba upate hela ya mahari, unaomba uepushwe na madeni, ndani ya masaa 12 umemswalia Mtume mara 500, na wakati humswalii peke yako taimu hiyo, na Mungu anamswalia na malaika na wewe, halafu usikubaliwe. Baadhi wakasema basi unafiki wako hauna shaka katika maisha yako, ima ni katika wanafiki au ima katika sala zako za faradhi hazikubaliwi. Sala ya Mtume ni jambo muhimu sana. Watu wamepata uwalii mkubwa kwa ajili ya sala ya Bwana Mtume. Nani asomjua Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahimahullah? Imam Sha'rawi alikuwa kwenye kikao na ulama, akasema ladayya swali kidogo, nina hoja, nina swali, naomba nikuulizeni ulama. Walikuwa qudhatu, qadhi jamu yake ni qudhatu, wameshonana. Qadhi alqudha ni cheo kikubwa katika Uislamu kuliko imamu, kuliko qadhi alqudha. Qudhatun, wamekaa mamufti mbele yake. Anasema mimi nina swali la dini, lakini wallahi hamwezi kulijibu swali langu, na wamesoma pengine zaidi yake. Ndo pale tukaambiwa ajaib alquran, wahai umekoma, hauendelei, lakini kwa ulama bado unaendelea wahai.
Imekoma, haiendelei, lakini ile wahai yake, baraka yake bado inaendelea. Na ndio maana ajaibil Qur'ani kila leo shekhe fulani akiifasiri ile aya, mwingine akienda kuifasiri tafsiri tofauti, utamu tofauti. Hii ndo maani al-Qur'an. Watu wakiwa na taa kila siku watauona wahai na wataona mambo makubwa. Fattaqullaha yuallimukumullah, mkimcha Mwenyezi Mungu atafungua elimu bila ya kitabu. Na hizi zinaitwa ilmun mauhubun yuhba min Allah, ni elimu za kupewa tu kutoka kwa Mungu. Wali huko humu humu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameficha mambo matatu katika umma huu. Ameficha saatu istijaba, muda wa kukubaliwa dua Ijumaa ili ujibidishe. Ameficha Lailatul Qadri, lakini amemficha wali ili tupate kuheshimiana. Wali mambo yake ni makubwa, anaweza akawa na mambo makubwa kuliko hata nabii, wali huyo. Na hawakutaniki watu 40 ndani yake yuko wali, na ulimwengu unakwenda kwa watu kama hawa. Hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufungamana kumkamata Mtume Muhammad. Tizama uwalii wa Muhammad Mutawalli Sha'rawi, akawaambia ulama, swali langu history zimeeleza fi kutubi siyari kaifa dafnihi Rasulullah, kaifa iktisalihi, kaifa sullia alaihi, kaifa kafan au kufina alaihi. Mtume alitiwa sanda akakoshwa akasaliwa na watu wangapi, ilikuwaje? Wain dhahaba mauhu, je, yale maji yalokoshwa yale yalienda wapi? Sisi huku tunaita ufuo, yale maji tunachimbaga shimo na kitanda kile. Sasa mtume pia alikoshwa jamanini, na tunachukua kutoka kwake, tena si kutoka kwake, tumechukua suna hiyo kwa Adamu. Hunaka fi samawiya abadan ma fihi laisa adyanu mutaaddida inma hunaka shara'i'an mutaaddida. Dini ya zamani ni ile ile, Uislamu ni kitu original. Mbinguni hakuna dini nyingi, dini ni moja tu. Sema sheria ndo kila mmoja ana sheria zake. Ndo maana mambo yalopita, hata ukitizama dawa na simulizi za mitume zinafanana fanana. Maneno aliyoyasema Nuhu utakuta ndo kasema Hudi, aliyoyasema Hudi utakuta ndo kayasema Saleh, aliyoyasema Saleh ndo ukuta anasema yale yale Muhammad, inni rasulullah ilaikum la asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil. Wengi wamesema maneno hayo hayo kuonesha dini ni ile ile moja. Alivyokufa mzee Adam, wakaja malaika. Walivyokuja malaika, baada ya pale ghusil, wakamuosha. Hakuoshwa na binadamu, walishirikiana na mtoto wake wakamkosha Adam malaika. Thumma kufin, kisha wakamtia ndani ya sanda malaika hao. Thumma sullia alaihi, kisha wakamsalia takbira nne zile. Thumma madfan, kisha wakamzika. Kisha wakasema maneno ambayo mtume katunukulia, wakasema hadhihi sunnatukum ya bani Adama. Hii ni hadithi ya mtume. Kuanzia leo huu ndo utakuwa mwendo wenu wanadamu. Kwa hiyo hata kukosha kuswalia hakukuanza leo, miaka mingi sana tokea Adam. Sasa mtume kafanyiwa yale yale, maji yake yameenda wapi? Si tumeona mpaka wapi? Turkia kule kuna mashafu khati ya Sayyidina Uthmani ipo kule. Ukiingia Madina hapo kuna mpaka mavazi ya mtume. Wengine Dar es Salaam wanatuletea mpaka nywele za mtume. Utaambiwa sijui huko India kuna kucha za mtume, kwa sababu kila kitu cha mtume ni baraka. Na Imamu Suyuti ameisimulia hadithi, hata jina la mtume ni baraka. Alisema mtume katika hadithi, na hadithi hii iko, anasema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbi li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Allah, atakayepata mtoto akampa jina lake Muhammad, chanzo ananipenda, ananilove, mimi ni ashki wake. Ni kweli, nahnu ushaku nabii, sisi tumeoza, tumekufa, tumeoza kwa mtume. Wa nabiyuna hayyun fi qulubina, na yupo hai ndani ya nyoyo zetu Mtume Muhammad. Kwa hiyo atakayempa mwanae jina lake Muhammad, Mimi nasema fahuwa wa mauluduhu fil janna, hilo neno yeye na mtoto wake wataingia peponi. Mtume ndo mdhamini wa pepo kama hamjui. Mtume ndo mdhamini wa pepo. Siku zote ukimweka mtume nyuma utafeli daima. Kwa taarifa yako, bila kupitia Mtume Muhammad hata dhambi husamehewi. Hayo ndo maneno yake. Ana mahi yamhu Allahu khataya biha. Au nikupe aya. Allah anasema watakapokwisha kuteleza Mungu hawaelewi hata jauka, mpaka wakujilie we Mtume Muhammad. Kakosewa Mungu, mtume wa nini? Rasul fahuwa bashar wa laysa kabashar. Mtume ni kama mimi na wewe, lakini bado sio kama mimi na wewe. Daraja yake ni ya hali ya juu kabisa. Au nikupe hadithi kudusi, Mungu anasema law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaku kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Watu waende kulia na kushoto, wahangaike na sijida kama chapati, waombe usiku mzima, si wapi ngo hata shilingi 100, mpaka waje nyuma yako we Mtume Muhammad. Hizi hafalati za maulid tunazokwenda sisi hatushughulishwi ndugu zanguni na vyakula, si tumeshughulishwa na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimetoka takriban na gari nne nimekuja nazo, nimekuja na gari nne. Naam, nimekuja na gari nne. Hizi gari nne nimepiga mahesabu kuja na kurudi nitatia 800,000 mafuta. Sasa hii 800,000 hii na huu wali atakaotupikia Ustadhi Abdi kesho, maana nimekuja pia kwa maulidi. Wali wenyewe sijui hata kama buku utafika, sijui inaingia akilini. Yaani 800,000 nimefuata wali. Huu ni mtihani wa hali ya juu. Watu hawajashughulishwa na chakula, wameshughulishwa na mapenzi ya Mtume Muhammad, hakuna chengine. Watoto wakizaliwa tunawafanyia hakika, au sivyo jamani? Hakika maana yake ni furaha ya mtoto kuzaliwa, haijapokuwa watakuwa mara nyingine mateja, walevi. Kwa nini tusifanye hakika na furaha ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Imamu Suyuti, Imamu Sha'rawi akamwambia, swali langu niambieni, yale maji ya Mtume yamekwenda wapi? Walichanganikiwa ulama. Bwana, kweli hiyo habari nzito. Kila anayefikiria wewe unakumbuka yaliandikwaje yale? Ambia sijui, wewe sijui. Tumrudishie mwenyewe, tuambie, ambia sikuambieni. Kesho tuna kikao, mkija inshallah. Watu wana uchungu wakaondoka zao. Watu wanafanya adhkari. Kuna njia tatu za kumuona Mtume Muhammad njozini, na hii si alama njema. Maisha yako hujai kumuona Mtume, utaka umuone nani ndugu yangu Muislamu? Lazima umuote Mtume, na hii ni alama ya mapenzi. Marani fil manami, atakayeniota mimi usingizini, yani ni kweli shetani hapo hawezi tena. Atakayeniona sana njozini atakuja kuniona live. Marani fil manami fasayarani haqqan, atakayeniona usingizini atakuja kuniona live. Wanawazuoni wengi wamemuona live Bwana Mtume Muhammad. Wenzio wanamuona live, we hata ndotoni, hata ndotoni wanaota vitu vya ajabu ajabu kabisa, havifanani. Kiongozi wako watu wanamuota Mtume, anawasaidia, anaombea dua, anawaeleza maneno mazuri, na hii ni alama utakuja kukaa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Takiwa ujipinde, umswalie sana. Ukimswalia mara 1000 ukifa siku hiyo, wewe unaandikwa ni katika mashahidi. Imamu Sha'rawi akaondoka zake, mmoja akamuona Mtume ndotoni, amamahu fihi shakhs hamilun biqindil, lakini alivyomuota Mtume katika ile ndoto, pembeni akamuona kuna jamaa amebeba ile taa ya chimli ile, amesimama pembeni. Yule bwana kumuota Mtume akasema, ehe, ya Rasulallah, uridu an asalaka ya Habiballah, Mtume nimekuona, assalamu alaika, lakini nina langu naomba kukuuliza.
Mtume akamwambia Salma turid, uliza ujibiwe, unasemaje? Asema leo tumekaa kikao chetu, nimepata jambo zito, kwa sababu nakufuatilia chochote kinachokuhusu wewe lazima nikijue, kimetushughulisha. Ulivyooshwa eti Mtume, yale maji yalienda wapi yale maji? Mtume akaambia Saluhu, unaona jamaa alobeba chemli yule, hebu nenda kamuulize atakueleza. Akaambia hebu niambie kaka, yale maji yalienda wapi? Ndoto hiyo. Akaambia laqad tabakhara wa rafa ila samaa, yale maji pale pale yalikuwa mvuke, yalikuwa bukhuri, yakayeyuka, tunashangaa, yakaanza kupanda mpaka mbinguni. Yalivyofika huko mbinguni yakaanza kudondoka matone katika ardhi, na kila tone lilipotua pakawa panajengwa msikiti katika ulimwengu. Kwa hiyo usikaekae kizara tu hapa, tone hilo limedondoka, tone hilo ndiyo mara kaamka. Kesho akaenda kikaoni mwanachuoni yule. Kikaoni mwanachuoni yule. Anajua huyu ni mtume kweli. Alipofika pale kikaoni, akaona yule shekhe haulizi swali lake, ikabidi aanze, bwana, mbona huulizi lile swali? Akaambia inaonekana unajibu. Ambia ehe, nayo majibu. Ambia hebu tuambie. Ambia yale maji bwana alikuwa mvuke, yakaenda mpaka mbinguni. Yalipofika mbinguni akaambia hivi nani alikuambia hizi habari? Hebu nieleze. Akaambia laqad allamani Rasulullah, mwenyewe mtume ndo kanisomesha. Muhammad Sharawi huyo akamwambia yule bwana, wallahi hajakusomesha mtume, bali alokuambia ni yule jamaa alokuwa amebeba chemli pembeni. Yule bwana akasema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Kweli bwana, wewe unamjua yule bwana au tuliota wote nini? Akaambia usiende sana, ndiyo, lakini nikuulize wewe, yule alobeba chemli unamjua wewe? Ambia mimi simjui. Ambia ndo nilikuwa mimi Muhammad Sharawi Mutawalli.
Allah.
Umemuota mtume na mimi nikamuota. Kanamulikia chemli akaniambia huyu darweshi hebu mfahamishe ajui hizi habari hizi. Kilichomfikisha Sharawi hapo ni nini? Ni kukithirisha kwingi swala za Mtume Muhammad. Na hiyo ndio istilahi ya maulidi, hamna chengine chochote. Aswaliwe mtume sana, atajwe mtume sana, asokujua hakuthamini. Lakini tukiwa tunasoma historia yake, tunamzungumza, tukija na yakini katika hadhara hizi, wallahi Mwenyezi Mungu atatufutia madhambi yetu.
Amin.
Hatuna la ziada, hatupendi kuzusha, hatupendi kitu gani. Sisi tunataka atukuzwe mtume kwa sababu vingi tumevitukuza.
Naam, naam.
Ama sherehe ya mtoto kuzaliwa, naweza nikakuthibitishia sehemu zaidi ya moja. Mtume mwenyewe Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, ana binti yake anaitwa Asma binti Abubakar. Huyu aliolewa na Zubair, aliolewa na Zubair ibn al-Awwam. Sahaba mkubwa huyu, ashara mubashara, mkwewe ni ashara, yani watu waliobashiriwa pepo, wameozeshana. Walipofika Madina, tarehe inasema Mayahudi waliwaroga Waislamu kwamba Waislamu hawatozaa watoto wa kiume, na kweli watu hawazai. Mtume akawaambia wanawake wa Kiislamu wale tende ya ajwa. Tende kuna rutwabu, kuna nini, kuna nakhla, kuna ajwa. Hii ajwa haipatikani isipokuwa Madina. Na juzi namshukuru mwanamke mmoja kutoka Uingereza aliniletea zawadi ya tende ya ajwa. No, alitokea Saudia. Mwenyezi Mungu amuongoze. Niliila ile tende, alinikumbusha mbali sana. Na hata watu wengi wenye matatizo ya ujauzito wanaitumia hii, inawasaidia sana. Maneno ya Mtume hatari kweli kweli, jina tu haya maneno yake. Akasema wale tende ya ajwa watazaa. Walivyokula wa mwanzo, Asma bint Abubakar akashika mimba hamila, wa anjabati, akajifungua mtoto. Alijifungua Abdullah bin Zubair. Ametuingizia historia Madina baada ya uchawi yule ule, kajifungua Mtume, akaja kwa yule mtoto Abdullah bin Zubair. Mtume akasema hadha ibnu abi, kweli huyu ni mtoto wa babake, ana sifa kama Zubair, kopi Yake kabisa. Kisha Mtume akawaambia watu tufanye sherehe kwa ajili ya kuzaliwa Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam, sherehe ya mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu ni wa Kiislamu, nikuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tushikamane na sala za Mtume, tutaondokewa na madeni, ghumumi na dhiki zitaondoka, ndoa zitatengenezeka. Mimi nimekuwa na yakini ya hili na leo sina cha kukuambieni. Hata siku ya Kiyama nipo tayari kushikwa shati. Nasema hivi, anayetaka kuondokana na ufukara, ufukara ni kadari, lakini akishikamana na swala ya Mtume kwa wingi, huyu hatakuwa fukara. Ndo tulichoahidiwa hicho, na kasema mwenyewe Mtume Muhammad. Fanya hivi sasa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi wasallim. Hiyo sayyidi isikuogopeshe hiyo. Hii sayyidi imo. Kwanza nabii ni kubwa kuliko sayyidi, na hiyo sayyidi kasema mwenyewe, alishasema ana sayyidu walad Adam la fakhara. Hii sayyidi isikutishe, na lazima na ahli baiti wake waombe dua ya kifupi. Amka asubuhi, anza Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Piga 1440 ndugu yangu, kaka yangu, mzazi wangu, kina mama huko, halafu mweleze Allah matatizo yako. Haya maneno ya kweli nimewaambia watu wengi na wamekaa sawa. Haya ni maneno ya kuambiana. Mtume huu umma alikuwa akiuelekeza kila kitu katika amali, katika kheri. Tunazo adhkari nyingi, mtachanganikiwa nikizitaja. Ondokeni na hii ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك واحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسالوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة وقوموا لله قانتين.